Baada ya kuwepo kwa historia nyingi duniani, ikiwa ni mwendelezo wa kuweza kufahamu vitu mbalimbali duniani, siku ya leo tunafungua kurasa tuweze kumtizama Muammar Gaddafi. Huyu alikuwa rais wa Libya, aliweza kuuawa. Dunia kamwe haijaacha kumkumbuka. Walibya wanalia kila siku kwa yale mema yote aliyoweza kuwafanyia. Sema Tanzania wanamuona huyu mwamba ni mzugaji tu kwa sababu aliweza kumsaidia Idi Amin katika ile vita ya Kagera. Basi Watanzania waliosoma historia wanasema mwamba hafai. Kwa nini alimsaidia Idi Amin? Ina maana alikuwa anataka Tanzania tuburuzwe na Uganda ama ilikuwaje? Ukifuatilia historia ya Muammar Gaddafi utakuja kutambua kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa na misimamo mikali sana katika bara la Afrika. Alikuwa hawapendi hata kidogo wazungu. Sasa kuna mambo makubwa mengi sana aliyafanya Libya. Leo tuachane na hayo yote, tuachane na tofauti zote ambazo zilitokea, tuweze kutizama hotuba yake ya mwisho kabla hajaweza kuuawa. Kitu gani alichokizungumza? Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi nakupenda sana na nashukuru kwa muda wako. Asante kwa kutuchagua. Katika hotuba hiyo Gaddafi anaanza kwa kuandika, kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah, Mungu mpaji na mwenye rehema. Kwa miaka takriban 40 ama ilikuwa zaidi sikumbuki. Ninachokumbuka ni kuwa nilifanya kila nilichoweza kuwapa watu wangu nyumba, hospitali na shule. Na kila walipohisi njaa niliwapa chakula. Nilifanya Benghazi kutoka jangwa kuwa ardhi nzuri ya kilimo. Nilisimama imara dhidi ya Ronald Reagan ambaye alikuwa ni rais wa zamani wa Marekani. Alipomuua binti yangu niliyemwasili, alikuwa anajaribu kuniua mimi, lakini akamuua yule binti yatima maskini. Niliwasaidia kaka na dada zangu wa Afrika fedha kupitia AU. Nilifanya kila nilichoweza kuwafanya watu wangu waelewe maana halisi ya demokrasia, ambapo watu wa tabaka la chini niliwapa madaraka, lakini hawakuridhika. Hata aliyekuwa na nyumba 10, nguo mpya na fanicha nzuri hakuridhika, alihitaji zaidi. Kwa jinsi walivyokuwa wabinafsi walihitaji zaidi. Hivyo wakawaambia Wamarekani kuwa wanataka demokrasia na uhuru. Hawakujua kuwa demokrasia walioitaka ilikuwa ni mfumo wa unyonyaji ambao mbwa mwenye nguvu zaidi huwala mbwa wadogo. Walikuwa hawasikii wala hawaoni, walitaka demokrasia. Wakasahau kuwa hata Marekani hakukuwa na huduma za afya bure, dawa bure, elimu bure na chakula cha bure. Huduma hizi za kipekee zilipatikana Libya pekee. Nchini Marekani mtu maskini au fukara hana cha bure, labda uwe ombaomba au uvuje jasho la kuhemea. Haikujalisha nilifanya kwa kiasi gani, bado hawakuridhika. Lakini wapo waliojua mimi ni mtoto wa Gamal Abdel Nasser, Mwarabu pekee halisi na kiongozi wa Kiislamu tuliyewahi kuwa naye tangu enzi za Salah al-Din. Wakati Nasser anapigania mfereji wa Suezi kwa watu wake, nami nilikuwa napigania Libya kwa watu wangu. Nilikuwa najaribu kufuata nyayo zake ili kuwaweka watu wangu huru kutoka kwenye makucha ya wakoloni ambao wanatuibia. Lakini kwa sasa niko mateka katikati ya majeshi makubwa ya dunia katika historia. Mwanangu mpendwa mwenye asili ya Afrika, Obama, anataka kuniua ili achukue uhuru wetu, achukue haki yetu ya huduma za bure za afya, huduma za bure za elimu na chakula chetu, na kutuletea mfumo mpya wa Kimarekani wa kuiba unaoitwa ubepari. Lakini wote katika dunia ya tatu tunajua maana yake. Maana yake ni kuwa washirika wanawatawala mataifa, wanatawala dunia na watu wanaishia kuteseka. Kwa hiyo hakuna mbadala kwangu, lazima niwe na msimamo, na kama Mungu atapenda nitakufa kwa mapenzi yake. Mapenzi yake yaliyofanya nchi yetu kuwa ardhi yenye rutuba, chakula bora, huduma bora za afya. Ni mapenzi ya Allah yaliyowezesha tukawasaidia kaka na dada zetu wa Afrika na Waarabu waliokuwa na shida. Sipendi kufa, lakini kama nitakufa ili kuokoa ardhi hii, kuokoa watu wangu na wengine ambao ni kama wanangu, Acha nife. Acha sauti hii iwe agano langu kwa dunia kuwa nilisimama kupinga uvamizi wa NATO. Nilisimama kishujaa kupinga usaliti wa nchi za magharibi na nia mbaya za kikoloni. Na hapa nimesimama na ndugu zangu wa Afrika, kaka na dada zangu Waislamu kama ngao yangu ya matumaini. Wakati wengine walipokuwa wanajenga majumba ya kifahari, mimi niliishi kwenye nyumba ya kawaida na kwenye mahema. Siwezi kusahau maisha yangu ya utotoni kule Site. Sikutapanya rasilimali za nchi yangu kipumbavu. Na kama alivyokuwa Salah al-Din, kiongozi wetu katika Uislamu, nilichukua kidogo sana kwa ajili yangu na sehemu kubwa niliwapa wananchi. Watu wa magharibi wameniita kichaa, mwenda wazimu, lakini wanajua ukweli kuwa mimi si kichaa wala mimi sio mwenda wazimu, ila waache waendelee kudanganya. Wanajua hii ardhi ni huru na haipo kwenye himaya ya kikoloni. Huu ndio msimamo wangu wa dira yangu, na imekuwa wazi kwa watu wangu. Nitapambana hadi pumzi yangu ya mwisho ili watu wangu wawe huru. Mwenyezi Mungu atusaidie tubaki waaminifu na tuwe huru. Hiyo ndiyo ilikuwa hotuba ya mwisho ya Muammar Gaddafi kabla hajaweza kuuawa. Kuna mambo mengi sana yanazungumzwa, kuna historia nyingi sana zinazungumzwa, lakini hiyo hotuba ndiyo hotuba ambayo iliweza kumliza Gaddafi. Aliongea kwa uchungu sana, aliongea kwa hisia kali sana. Hadi pale alipoweza kuuawa, hotuba hii ikaendelea kusikilizwa na mamilioni ya watu. Ndipo akaelewa nini ambacho aliweza kukizungumza. Siku ya leo Libya wanamkumbuka sana Gaddafi. Vitu vyote vya bure walivyoweza kuvipata kipindi hicho, sasa hivi imegeuka kuwa ni ndoto ambayo iliwahi kuotwa. Lakini pia Gaddafi alikuwa na ulinzi imara sana wa wanawake vipanga ambao waliitwa Revolutionary Nuns, yani watawa wa mapinduzi, wanawake mabikra waliotumika kumlinda katika maisha yake yote. Popote ambapo atakuwepo, basi wanawake hao walikuwa wapo macho tayari kuangaza nani adui wammalize mara moja. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey. Siku ya leo nimekuletea historia na moja kati ya hotuba kubwa kuwahi kutokea katika historia ya dunia, hasa Afrika, ambayo ilisomwa na Muammar Gaddafi kipindi kabla hajaweza kuaga maisha ya uhai ambayo mimi na wewe tunayo. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kwa mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa na kusimulia.